Halmashauri ya wilaya ya Songwe inatekeleza ilani ya uchaguzi ya chama tawala CCM ya mwaka 2020-2025 na sheria ya fedha mwaka 2018-19 ya kuzitaka halmashauri zote nchini kutenga 10% ya fedha za mapato ya ndani na kuwezesha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mwaka 2021-2022, Mheshimiwa DC, mwaka huu halmashauri imekopesha jumla ya milioni 225 kwa vikundi 26 vikiwemo vikundi vya wanawake 11 ambavyo vimekopeshwa jumla ya milioni 94, vikundi vya vijana 12 ambavyo vimekopeshwa jumla ya milioni 110,640 na vikundi vya watu wenye ulemavu watatu ambavyo vimekopeshwa jumla ya milioni 21. Vikundi hivi vinajishughulisha na uchomeleaji, mashine ya kukoboa na kusaga unga, kuuza nafaka na vikundi sita vilivyojishughulisha na usafirishaji wa bodaboda ambavyo leo tunaomba uvikabidhi pikipiki zao kwa niaba ya vikundi vyote vilivyokopeshwa mikopo hiyo.
Sisi halmashauri ya wilaya ya Songwe tunatekeleza maagizo ya serikali yanayotutaka katika mapato yetu ya ndani kutenga 10% kwa ajili ya kukopesha vikundi vya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Sisi kama halmashauri tumekwisha wajibika kwa kununua hizi pikipiki ili kuwawezesha vijana. Kwa hizi pikipiki 28 ni sehemu tu ya mikopo, lakini tumeshakopesha zaidi ya bilioni 1 kwa vikundi vingine.
Nampongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Songwe kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ameagiza tutenge 10% katika mapato ya ndani ya halmashauri ili fedha hizo ziende kwa walemavu, akina mama na vijana. Sisi Songwe tumetekeleza kwa vitendo. Piga makofi na vigelegele. Na mimi kama mbunge wa jimbo la Songwe kwenye ofisi yangu, na mimi naomba mkurugenzi, nitakuchangia lita za mafuta 400. Wito wangu kabla sijamkaribisha mgeni rasmi kukabidhi, wito wangu kwa bodaboda, acheni kuendesha bodaboda kwa kasi, mtapata ajali. Fuateni sheria, vaeni element. Leo mji wa Mkwajuni tumepata lami hapa, mnaendesha bodaboda kwa kasi kubwa, mtagonga watu na mtaumia na mtakufa. Ndugu zangu, na wasihi sana vijana wangu, muendeshe kwa hekima na adabu, na vile vile muweze kuepuka ajali na mfuate sheria zote za barabarani, muweze kuzifuata ili pikipiki hizi ziweze kuwalea, mjipatie fedha zenu, muweze kuishi vizuri. CCM oye!
Niwapongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti na baraza lako la madiwani, Mheshimiwa mbunge, mkurugenzi mtendaji kwa ujumla kwa kazi nzuri ya kutekeleza sheria hii ya fedha ya mwaka 2018-19 ya kuhakikisha tunatenga 10% ya fedha ya mapato ya ndani kuvipa vikundi. Tunapopongezana leo kwa kazi kubwa mliofanya ya kutoa pikipiki hizi na fedha kwenye vikundi hivyo, basi tujitahidi vijana wetu hawa tukawasimamia marejesho walete kwa wakati. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwango walichowekewa cha kurejesha ni sawa na bure, ni kiwango kidogo sana, na walikuwa hakina riba, walikuwa wananyanyasika kweli kwa kupewa pikipiki na watu wengine na marejesho makubwa. Leo serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi imetoa fedha kupitia makamanda hawa ambao wanasimamia, mmepata pikipiki hizi ambazo ni za kwenu. Nendeni mkafanye kazi, mrudishe fedha hizo kwa wakati, ili baada ya muda mfupi mpate fedha nyingine, mnunue vitu vingine.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutupatia hii mikopo ambayo tutarejesha kwa unafuu zaidi. Saidia kwa kiasi kikubwa sana. Hapo nyuma tulikuwa tunapata shida, tunachukua pikipiki za watu mikataba ambayo tunalipa 15,000 kwa kila siku. Pia tulikuwa tunapata suluba nyingi endapo mtu utashinda siku moja, siku mbili, unanyang'anya pikipiki tena unahama, unaenda kuchukua sehemu nyingine. Lakini kupitia hili nadhani tutaweza kufanya kazi kwa kujituma na pasipo kuwaangusha viongozi wetu hawa waliotusaidia mpaka kufika hapa tulipofika kwa siku ya leo hii.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.